Naomba tusiondoke, naomba tusiondoke, tuendelee kusimama tafadhali wamama. Hebu tuliokaa kule nyuma kama tunafurahia umoja, tupige makofi na vigeregere kwa ajili ya wamama hawa. Haleluya, ongeza makofi na vigeregere kwa ajili yao. Ni ujumbe mzito sana sana, alafu wameuleta kwenye sauti fulani hivi. Kama hukukuingia basi hujaja ibadani kabisa. Hii sauti nimeipata hii. Tangu wameanza kuimba nafikiri hii ni sauti moja tu ambayo naona kila mmoja ametafakari. Tuwe na umoja. Praise karibu. Wamama naomba tusiende kukaa. Leo ni siku yetu. Praise karibu. Praise karibu. Wamama tunaimba praise. Tusiende kukaa. Wale wanaokwenda kwenye mic nendeni kwenye mic. Wale wasiokwenda kwenye mic tubaki hapa tuimbe. Praise. Karibu. Naomba twende haraka haraka tukomboe muda, muda wetu umesogea sana.
Haleluya. Haleluya. Hebu naomba tusimame twende tukamsifu Mungu. Wamama nataka kusikia vigelegele tukamwambia Yesu anaweza. Hakuna jambo linalomshinda. Hata kama umepitia katika magumu ya kiasi gani, lakini Yesu anaweza. Haleluya. Amen. Piga makofi namna hii. Hakika Yesu anaweza. Endelea kupiga makofi kwa Bwana. Amen. Yes. Hakika Yesu anaweza. Hata kama umepitia magumu kiasi gani, lakini Yesu anaweza. Ndoa yako ina shida kiasi gani, lakini Yesu anaweza. Watoto wako wana shida kiasi gani, yuko Yesu anaweza. Mwite Yesu leo, hakika ataweza. Unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo gumu lolote la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo gumu lolote la kukushinda. Yesu unaweza, unaweza, Nenda kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena jinsi apendavyo yeye. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, unatufinyanga Bwana jinsi upendavyo wewe, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena jinsi upendavyo wewe. Unaweza, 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 Yesu unaweza, unaweza, unaweza.
Haleluya, haleluya.
Yesu unatosha, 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 hakuna, hakuna jambo Bwana, ni kweli hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Bwana.
Asante, asante, asante.
Haleluya,
Karibu kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
haleluya, haleluya. Twende tukamwabudu Mungu, tukamwambie Mungu kila siku, kila saa, Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku Bwana, kila saa Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, oh, kila siku, kila siku, kila saa, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa Bwana. Oh, kila siku, kila siku, umwaminifu. Oh, kila siku Bwana, ni kila siku Bwana, wewe ni mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Kila siku Mungu ni mwaminifu kwa watoto wetu Bwana. Kila siku, ni kila siku Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana. Oh.
Ni mwaminifu Bwana peke yako. Wewe peke yako ni mwaminifu Yesu.
Kila siku, kila saa,
Majira na nyakati zote wewe ni mwaminifu. Tunapoingia, tunapotoka, wewe ni mwaminifu.
mwaminifu Bwana.
Tunapolala, tunapoamka, wewe ni mwaminifu. Baba, wewe ni mwaminifu nyakati na majira zote. Tunakuinulia sifa saa hii tena, kwa maana ni mwaka mwingine tena, e Bwana.
Ilikuwa 2023 majira kama miezi hii, e Bwana, ulitukusanya tukikushangilia na kulitukuza jina lako. Na sasa ni majira mengine ya 2024, bado mkono wako Bwana haujapungua kwetu. Hakika wewe Mungu ni mwaminifu, wewe Mungu ni mwaminifu, haujatuacha wala hatuko peke yetu. Ninakuinulia sifa kwa maana Bwana unatupigania kila wakati na kila saa. Asante kwa majira haya tena, ninasogea mbele zako mjoli wako, mtumwa nisiye na faida kabisa, chombo chako tu cha kupitisha sauti Bwana, lakini neno lako likatoke kwako, na zaidi ya yote kila jambo lililo jema, Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, ukatutafakarishe, ukatufundishe. Hatujui kama unavyoweza kufanya wewe, lakini kwa udhaifu ule ule Baba, ninakusihi Roho Mtakatifu kalitukuze jina lako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba tukishukuru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Unaweza ukamshangilia Mungu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, waliolala hospitalini hawawezi kushangilia. Wanatamani wainue mikono yao juu wampigie Mungu makofi, lakini wamekamatwa kwenye kona mbaya. Hebu inua mikono yako juu tu, inua tu mikono juu, unamwinulia Mungu wala sio mwanadamu. Halafu utamshangilia Mungu, utapiga miluzi, utapiga vigelegele kwa namna yote unayoweza. Mshangilie Mungu, maana makofi yako ni ibada kwa Bwana. Twende tumshangilie Mungu sasa, makofi kwa Yesu. Haleluya. Baba unastahili, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Sisi ni nani kati ya wengi tulioko mahali hapa? Umetupa upendeleo. Hakika Bwana unastahili, unastahili, unastahili. Mioyo yetu inakuadhimisha wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Amen. Amen. Kabla sijajitambulisha, naomba tusome neno la Mungu halafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu tunayapata kutoka Yohana 9 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaketi. Jina langu ninaitwa Mama Kimwaga. Wengine wamezoea kuita kifupi Mama K, lakini jina la ubatizo naitwa Lois. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha Lois Kimwaga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tumelipata hapa mahali linatuambia kwamba kichwa cha somo kinatusema tumtazame Bwana aliye tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipolisoma hili neno na kichwa cha somo, nikawa najitafakarisha binafsi. Nikawa najiuliza maswali mwenyewe, tumaini maana yake nini? Bwana asifiwe. Nikajiuliza tumaini maana yake nini? Nikaanza kujipa majibu mwenyewe. Sasa na wewe nitakuomba uwe unajitafakarisha tu, uwe unajiuliza tumaini kwako ni nini? Bwana asifiwe. Mimi nikajiwekea hivi, tumaini ni tarajio, ni tegemeo. Ni jambo fulani nalifanya, sasa natarajia kupata jambo fulani. Nikajipa na mifano mingine, nikasema kwamba nina mtoto wangu ninamsomesha, natarajia asome afike kiwango fulani cha kunisaidia. Bwana asifiwe. Lakini ninalima shamba, nimepanda mbegu, natarajia kuvuna, natumaini nivune nipate mavuno ya kunitosha. Bwana asifiwe. Ninafanya biashara, natamani nifanye kwa viwango fulani ili nipate kupanda kiwango fulani. Bwana asifiwe. Sijui kwako wewe unatarajia nini? Bwana asifiwe sana. Nikamrudia huyu kipofu, Mafarisayo walimtazama Mungu, ni kama vile walikuwa wanataka kumtest Yesu. Wakampeleka kipofu kwa Yesu ili akaponywe. Tumaini lao ilikuwa ni kuona kitu gani kinazaliwa. Pamoja na kwamba wameona hicho kilichozaliwa, lakini wamebaki na maswali, kwani huyu aliyefanya ni nani? Unaweza ukaimagine, eh? Akili ya kawaida inaanza kauliza, walimpelekaje kama walikuwa hawajui huyu ni nani? Bwana asifiwe. Kuna watu tupo, tunatembea, tunaishi, tunatarajia jambo fulani, lakini wewe mwenyewe unayetarajia hauna uhakika kwamba kuna mahali unaweza ukapata hilo jambo. Hauna uhakika kwamba yule unayetarajia kwamba atakufanyia anaweza kufanya. Yaani tuko 50-50, nusu kwa nusu. Bwana asifiwe. Unatamani kufanikiwa, lakini bado unasema hivi kweli nikimwambia Yesu anafanya? Unajirudisha kwenye nimeambiwa kuna mtaalamu. Unawaza mawili mawili, Yesu na mtaalamu. Sasa huyo mtaalamu sijui amefanywa na nani akawepo duniani. Yaani lazima ufike tu mahali pa kujitafakari. Bwana asifiwe. Yesu alipomponya yule kipofu alifanya alafu akaondoka zake. Hawa wakabaki kujadiliana kwamba anafanyaje wakati hii ni siku ya Sabato, huyu ni mwenye dhambi. Inawezekana unaniona Mama Kimwaga niko hapa nafanya, unasema huyu naye anafanya nini? Mbona hafanani na hicho anachokifanya? Haikuhusu. Bwana asifiwe. Inanihusu mimi na Mungu, connection yangu na Mungu. Yesu alipokuwa anafanya hakutazamia wanadamu walipokee kwa namna hiyo. Alitazamia anachofanya kwamba ni chema mbele za Mungu. Alitazamia anapofanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kuwafurahisha Mafarisayo. Lakini waliulizana maswali, wakafika mahali wanagongana. Leo mimi na wewe tunatazamia nini? Tunamtazama huyu Mungu ambaye ni tumaini letu kweli, au tunatazama wanadamu? Au tunatazama ile miujiza ya chumvi na vitambaa? Bwana asifiwe. Tunatumaini yale maji tunayouziwa shilingi 5,000 elfu ngapi? Tunamtumainia yule mwanadamu. Na neno la Mungu linasema amelaaniwa mtu yule amtumainia mwanadamu kwa kinga yake. Sasa mimi na wewe sijui unatumainia nini, unategemea nini? Lakini Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yetu, tumaini letu, ili tupate kuiona njia ya uzima. Hapa ameitwa ni kama mwenye dhambi, lakini hakuwa na dhambi. Ni vitu vingapi tumefanya ambavyo sio mapenzi ya Mungu, ni chukizo mbele za Mungu, lakini bado tunataka tusogee Mungu atutendee. Ninakushauri ndugu yangu, mimi na wewe tunamtumainia Mungu, lakini tumaini letu litakamilika pale tu tutakapokubali kutubu na kunyenyekea. Bwana asifiwe. Toba ni mlango. Toba ni njia, inafungua mlango wa mafanikio yako. Lile shamba ulilopanda, uking'ang'ana na toba, ukatubu na kunyenyekea. Ninasema shamba kwa maana ninamaanisha una jambo unalolitazama kama shamba likuzalie matunda. Bwana asifiwe. Ingia kwenye toba. Wakati huu ni wakati wa mateso. Tunakumbuka kumbukizi ya mateso ya Yesu Kristo. Aliacha mbingu, akashuka akawa kama wanadamu, akateswa, akatemewa mate kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa na tumaini lililo jema. Leo wito wangu, Yesu ndiye kweli, njia na uzima. Tukitubu na kunyenyekea, Mungu atafanya lile ambalo tunatamani afanye kwetu. Na usitazame ni wapi ukatubu. Madhabahu hii ni madhabahu ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Watu wa Mungu tuache tuisheni. Watu wa Mungu tuache kukimbia kimbia. Huko tunakokimbia kimbia ndiko tunakokutana na mabalaa. Hapa hii ni madhabahu ya moto wa Mungu ulio hai. Njoo madhabahuni pa Bwana, mwambie Mungu, tubu. Inawezekana usijue ni jambo gani linakwamisha mambo yako, lakini hebu ng'ang'ana tu na toba. Baba, mwambie Baba, nimekutenda dhambi kwa kujua au kwa kutokujua. Watoto wangu, uzao wangu, watoto wetu wako mashuleni wanafanya vitu vya ajabu sana. Mungu wakati mwingine hasira inapanda, tunaona mambo mengi yanatokea, huwezi amini kwamba ni hasira ya Mungu au ni jambo gani. Lakini njia ni moja, toba. Njia ni moja, ni kutubu, mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tukamwangalia huyu kama kipofu, kipofu wa macho, lakini upofu sio wa macho tu, upofu wa roho. Inawezekana tunajua ni upofu wa mwilini, kumbe ulikuwa ni upofu wa rohoni. Alikuwa haoni. Alikuwa haoni hata matendo ya Mungu. Alikuwa haoni hata fursa ya kufanya jambo fulani likatoka. Ni kipofu, amefungwa ufahamu, amefungwa masikio, hasikii, ana masikio hasikii, ana macho anakodoa, lakini haoni. Ni kipofu wa rohoni. Mimi na wewe ni vipofu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Wito wa Mungu unatuita leo kutubu. Katika neno la waraka kwenye Isaya 55 anasema turejee, Mungu atatusamehe. Turejee, Mungu atatusamehe. Haijalishi kwa kiwango gani umefanya. Haijalishi ni kwa kiwango gani umemkosea mtu mwingine. Haijalishi ni kwa kiwango gani umefanya unayofanya ukijua kwamba ni siri, lakini Mungu anakutaka tena leo. Wito wake mkubwa, turejee na atatusamehe. Bwana asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Praise. Kuna wimbo ambao Mungu amenifanyia amani. Yaani Mungu amekufanyia tu wewe amani. Amekufanyia hilo jambo katika mengi ambayo amekutendea ni kwa huruma. Kwa hiyo mshukuru pamoja na uovu wote uliofanya, lakini bado Mungu amekuhurumia. Bwana asifiwe. Useme nini mbele za Bwana zaidi ya kumshukuru? Kama wangesimama wenye haki, nani angesimama? Wangesema wasimame wenye haki, nani angesimama? Anyoshe mkono. Hakuna. Sisi wote ni wenye dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kwa neema ya upendeleo Mungu ametufanyia na hatuwezi kusimulia. Utainua tu mikono yako juu, mshukuru tu Mungu kwamba Mungu, hivi nilivyo ninakushukuru, umenitendea mengi. Haleluya. Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako, inua tu mikono yako. Yaani ni kwamba unasarenda kwa Yesu, unasarenda kwa Yesu. Iliyotenda kwako ni mengi Bwana, uliyotenda kwangu ni mengi.
Ulio yatenda kwangu ni mengi.
Haleluya Baba.
Shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Ndio Bwana.
Ulio yatenda kwangu ni mengi,
Hata sikustahili Yesu.
Shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ulio
Yatenda kwangu ni mengi,
shuhuda
shuhuda zako hazielezeki.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
la uhai
Mwambie tena Bwana, uliyotenda, uliyotenda Bwana
kwangu ni mengi,
shuhuda zako Bwana,
shuhuda zako hazielezeki.
Umefanya,
Umefanya hili, umefanya
lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Bwana, niseme nini?
Niseme nini? Siwezi kueleza.
Baba,
Baba, nina
kushukuru. Umetenda mengi,
Umetenda mengi,
siwezi kueleza, bali
Bali nina kushukuru.
Bwana, niseme nini?
Seme nini? Siwezi kueleza.
Baba,
Baba, nina kushukuru.
mwambie Bwana, Mwambie Bwana, umetenda mengi,
Umetenda mengi, siwezi kueleza,
bali nina kushukuru.
Kushukuru,
Bali nina kushukuru.
Ninakushukuru Jehova kwa maana kimbilio langu ni wewe. Ninakushukuru Mungu kwa maana hakuna jambo usiloliweza chini ya mbingu. Ninakushukuru Mungu, kati ya wengi uliowapa neema ukawapa upendeleo, na sisi mji mpya ni miongoni. E Bwana, hatukustahili kuwepo kwa maana ni wadhambi, ni waasi, tumekukosea, lakini kwa huruma zako Bwana umeturehemu na kutusamehe. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Asante kwa sababu wapo waliokimbilia kwa waganga wa kienyeji lakini wakashindwa wakarudi kwako. Baba, uliwasamehe na kukushukuru e Mungu. Baba, ninakushukuru hata pale yaliyopotokea magumu, Mungu hukutuacha, ukatushika kwa mkono wako ulio hodari. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wetu uliowavusha sehemu mbalimbali. Umewavusha walioko vyuoni, ukawapa mitihani wakafaulu, walioko sekondari wakafaulu. Mwaka huu Bwana wamepiga hatua nyingine. Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wanawake wale uliowakuta mwaka jana na mwaka huu, e Bwana umetuvusha tena hatua nyingine. Yesu, tunakushukuru, tunakupa heshima Bwana. Hata sasa tunasema tunashuka kwako, wewe uliye mwaminifu, tukikushukuru kwa wingi wa msamaha wako wa kuiacha enzi na mbingu zako ukakubali kuteseka kwa ajili yetu. Baba, tunakushukuru. Pokea enzi na mamlaka, pokea heshima na utukufu kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume, kwa ajili ya wanaume ambao Bwana, mwanamke bila mwanaume hawezi kupiga hatua. Umetupa nyumba, umetupa ndoa, umetupa watoto, lakini Bwana usipokuwepo wewe hatuwezi. Baba, tunakushukuru, pokea heshima. Na sasa tunaendelea kunyenyekea kwako wakati huu wa toba. Mungu, achilia msamaha kwetu. Tunashuka e Bwana, tunapungua sana Yesu, ili wewe ukapate kuinuliwa. Baba, pokea sifa, tunakuinulia utukufu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ile damu iliyomwagika kutoka ubavuni ikafanyika kwa ondoleo la dhambi. Baba, pokea sifa na heshima katika jina la Yesu, amen. Inua tena mikono yako juu. Usiseme Mama Kimwaga mbona leo anatuamrisha. Hapana, nasikia tu kwamba umshangilie tu Mungu, mshangilie tu Bwana, mshangilie tu, mshangilie tu Bwana, mshangilie tu. Kabisa, mshangilie tu Mungu. Baba, nina kushukuru. Baba, nina kushukuru. Baba, nina
kushukuru.
Oh, Baba, nina
Baba, nina kushukuru.
Mungu awabariki sana.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mnenaji. Mungu akubariki sana. Wakati huu ninakaribisha msomaji wa risala. Naomba msomaji wa risala asogee mbele kama yupo. Na risala hiyo itapokelewa na baba mchungaji. Anapomaliza baba mchungaji atasimama kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Karibu kwa ajili ya kusoma risala.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba tusikilize risala ya idara ya wanawake kwa ufupi. Risala ya sikukuu ya wanawake. Ndugu mchungaji wa usharika, Mchungaji Sifu Dunia, baraza la wazee, kamati ya malezi na washarika wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku.
Ni Zaburi ya 92 mstari wa kwanza na wa pili. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa nasi katika mwaka 2023 hadi kupata kibali kuiona tena siku hii ya maombi ya wanawake KKKT na katika usharika wetu wa Mji Mpya. Ndugu baba mchungaji, kiongozi wa usharika, tunamshukuru Mungu kwa namna anavyotutumia wanawake kushiriki katika kujenga mwili wa Kristo. Tumeweza kushiriki katika ibada zilizoandaliwa na Umoja wa Makanisa na jimbo letu la Morogoro kwa mwaka 2023. Tumeshiriki katika harambee mbalimbali kwa kadri tulivyowezeshwa na Mungu wetu pale tulipoalikwa na sharika na mitaa. Tumeshiriki kuimba katika ibada usharikani kwetu na pale tulipoalikwa kuhamasisha na harambee na katika kushiriki harambee. Tumeendelea kutiana moyo pale wenzetu wanapopatwa na changamoto za maisha. Changamoto. Baba mchungaji, kiongozi wa usharika, pamoja na mazuri mengi katika umoja wa wanawake, tunazo changamoto tulizokutana nazo mwaka 2023, ikiwa ni pamoja na mwitikio mdogo na ari ya wanawake kushiriki kwenye siku tulizojipangia wanawake usharikani kwa shughuli za umoja wa wanawake. Pia kuwa tegemezi kwa usharika mara kwa mara kutokana na kutokuwa na mradi madhubuti unaotuletea kipato na kutofikia malengo tuliyokusudia. Mikakati ya 2024. Baba mchungaji, kiongozi wa usharika, ni tamanio letu kila mwanamke aone kuwiwa kushiriki kuifanya kazi ya Mungu kwa namna ya tofauti na tulivyozoea, kwa lengo la kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele sawasawa na kusudi lake. Kuwa na mradi utakaowezesha kuinua mfuko wetu na kupunguza utegemezi kwa washarika mara kwa mara. Jambo letu la mradi wa mwaka 2024 litatolewa na rasmi na mmoja wetu wa Umoja wa Wanawake muda utakapofika. Tunaomba kila mmoja kulipokea na Mungu akupe mzigo wa kulibeba na kujitoa kwa namna ya tofauti ili likafanikiwe kwa utukufu wa Mungu. Endapo tutafanikiwa kupata frame katika jengo la vijana, tunaweza kufungua duka litakalotoa huduma na kuwa mchango wa kuinua pato la wanawake. Wanawake kuwa na ziara ya kujifunza ndani na nje ya dayosisi yetu kwenye mbuga za wanyama na kuona uumbaji na kupata masomo mbalimbali, vile vile kuleta wanawake pamoja kujadili yale tunayopitia kama wanawake katika jamii na kanisa. Shukrani. Hatutaweza kuacha kuendelea kushukuru uongozi wa usharika wetu ukiongozwa na baba mchungaji kwa namna ambavyo umeendelea kutulea na kushirikiana nasi pale tulipohitaji msaada, hawakusita kutusaidia. Tunashukuru kamati ya malezi kwa namna inaendelea kulea vikundi vyote usharikani na kwa namna mlivyokusudia kutuleta pamoja na kuhakikisha kazi ya Bwana inasonga mbele. Tunashukuru baraza la wazee likiongozwa na katibu wa usharika kwa namna anavyolea usharika na vikundi vyote usharikani. Tunashukuru washarika wote kwa namna mnajitoa pale tunapohitaji msaada wenu, bila kuwasahau wanawake wote ambao kila tunapowahitaji kufanya jambo au vikao vya dharura kushiriki bila manunguniko na kujali kutopoteza muda wao. Mungu awabariki sana. Mwisho wa risala yetu, naomba kukabidhi.
Karibu baba mchungaji. Makofi wakati baba mchungaji anasogea mbele. Baba, baba, baba huyo. Wamama mpo? Baba, baba, baba huyo.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tupungiane mikono wapendwa, na vigelegele na makofi mengi mengi. Mwambie jirani yako amani imebaki hapa tu. Mwambie hivyo hata kama huelewi. Jamani, kipekee nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya wanawake, kipekee kwenye usharika wa Mji Mpya. Viongozi wangu makuhani wa Bwana, Mungu awabariki sana kwa huduma njema. Lakini niwashukuru wanawake kwa kupendeza. Jipigieni makofi wenyewe jamani. Lakini pia niwashukuru sana wababa kwa kuwapendezesha wanawake. Mama Shilili, hebu simama. Bibi Shilili simama. Katoka nje mpaka nilimsahau leo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, ninamshukuru Mungu kwa siku hii muhimu ya leo, kipekee kwa ajili ya umoja wa wanawake. Najisikia baraka na furaha kubwa mno kwangu binafsi. Nilikuwa najiuliza kwa nini mimi nimekuwa mtu? Swali gumu eh? Hivi mimi ni mtu kwa nini? Alafu mgeni rasmi. Unajua nitaenda kumwambia Yesu, niliheshimika sana duniani kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Lakini kipekee nina jambo moja tu la kusema sana kuanzia kwenye ibada ya kwanza nilisema na nitasema, nitaendelea kusema. Mshukuru Mungu kwa nafasi aliyekupa. Mshukuru Mungu sana. Alafu tamani kutumika na Bwana. Tamani kutumika na nani? Tamani kutumika na nani? Tamani sana. Kuna baraka kubwa mno. Mimi nina kila sababu ya kujivunia wanawake, lakini na wababa waliopo Mji Mpya. Kwa sababu takribani wiki tatu, wiki mbili wako kwenye mazoezi. Siku nyingine wanaondoka hapa saa 2. Najua kuna wengine wamecheleweshwa chakula, lakini sikusikia mtu aniambie baba nimekatazwa kuja huku na baba. Sikuweza kupata hiyo kesi. Ninawashukuru sana wanaume wa Mji Mpya kwa moyo wa unyenyekevu wa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ninawashukuru kwa ajili ya maono makubwa ambayo wanawake wanayo, kufika mahali kulifikisha kanisa la usharika wa Mji Mpya liwe na hadhi yake, linavyoonekana liwe hivyo. Kipekee wana mambo mengi. Wamesema mchungaji, baba, itawezekana kama tutapata frame kwenye jengo la vijana, tufungue ili tuinue uchumi, tuache maisha ya utegemezi. Na mimi toka ibada ya kwanza nimesema ninawakabidhi kamati ya miradi na uchumi, watazungumza na vijana waone namna ya kuliweka, kama litawezekana basi watafanya hivyo. Nimekabidhi hivyo, na watasema watakuwa na kikao, watazungumza. Kwa hiyo ninatamani, lakini pia wamesema mchungaji, tunatamani hata kwenda Mikumi kuona nyau. Yaani angalau tu relax tukimuona nyau, fisi. Yaani wanatamani, unajua wanatamani kuwa na nini? Maisha ambayo yatakayowasababisha wasiwe na mambo mengi kichwani yakawasumbua. Mungu awabariki sana. Najua itakapofika wakati, mbona mwenyekiti utafanya tu. Bwana asifiwe sana. Lakini wamesema baba, tuna wazo letu. Ibada ya kwanza ameniambia tuna wazo letu. Tumemteua mmoja wapo wa wanawake aseme mpango wetu kama wanawake, nini tunawaza kwa ajili ya usharika, kwa ajili ya wanawake usharikani, kwa ajili ya kuinua kipato cha mwanamke katika usharika wetu, ili tusiwe na maisha tegemezi. Wana wazo. Sasa na mimi sitamani niliseme mwenyewe, hata kama nilisikia ibada ya kwanza. Ninaomba yule aliyeandaliwa kwenye ibada hii kwa niaba ya wanawake wa usharika huu aje mbele aseme, alafu akisema na mimi ndo nianze jambo jingine. Karibu sana aliyeandaliwa. Pigieni makofi sana mama Profesa Benges. Pigieni makofi mengi mengi. Pigieni sana bila unafiki. Piga piga. Mama, mimi sijaona wakati unakuja, sijaona hayo makofi. Atakayeacha kama huna mikono acha. Asante sana. Asante sana. Karibu sana mama, karibu sana, uendelee kwenye ibada hii alafu tuendelee na jambo jingine. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda kuanzia mwaka jana tulivyokuwa na sikukuu ya wanawake.
Sasa hivi ni mwaka umepita, lakini wote tumekutana tena tukiwa wenye afya na nguvu. Kuna watu ambao walipenda sana kuiona siku ya leo lakini hakuweza. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa niaba yetu wote kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Kama mnavyojua, katika sikukuu ya wanawake ni sikukuu maalum ambayo wanawake wanakuwa kwenye maombi. Tunaombea familia zetu na tunaombea masuala mbalimbali yote kwa ujumla yanayohusu usharika na nchi yetu kwa ujumla. Pamoja na hayo, huwa tunakuaga na masuala mbalimbali yakiwemo kuweka alama au kufanya kitu chochote ambacho kitakuwa ni kumbukumbu kwa siku yetu ya kina mama. Kama mnavyokumbuka siku za nyuma, kuna kipindi hii mnayoiona iko hapa ilitengenezwa kipindi cha sikukuu ya kina mama. Kuna kipindi tulifanya alama ya kuwatunza watumishi wetu. Kuna kipindi tumenunua gari la mchungaji. Tukasema usharika unavyopendeza, hii kanisa letu nje kulivyofanana, afu mchungaji anatoka kwa miguu kwenda kupanda bodaboda. Tukaona ni vyema kama kina mama katika siku yetu tuweze kununua gari la mchungaji, hata akitokea hapa kweli inaendana na hadhi ya kanisa. Hasa jambo letu katika sikukuu ya wanawake mwaka huu, tumekaa tukachakata, tukafikiria, tukasema kwamba wanawake kama mlivyosikia kwenye risala, tuna changamoto ya kuwa tegemezi. Mara kwa mara tunarudi kwenu tunasema tunaomba mtusaidie, mtusaidie. Kwa hiyo tukasema kwa vile pia kwenye usharika kuna vikundi mbalimbali vya kwaya, wazee wa kanisa wanaenda sehemu mbalimbali na huwa wanataka usafiri, na usafiri ni kama Costa, wanahangaika kwenda kukodi nje. Tukachakata tukasema kama wanawake, kwa nini tusije na wazo la Costa ambayo itatumika kama kipato kwa ajili ya wanawake ili wapunguze utegemezi, lakini hapo hapo washarika wanapata huduma, zile hela badala ya kwenda nje basi zirudi ndani, na hapo hapo tunaendelea kujiongezea muonekano mzuri. Kanisa limekaa hivi, lakini tunaenda tunakodi magari yanakuja. Kwa nini tusiwe na gari letu special haya limepaki nje pale? Inapaki Costa, inapaki gari la mchungaji na mambo mengi mazuri atakayokuja. Kwa hiyo hata mtu akiingia getini anajua kweli niko kwenye usharika wa nini? Wa Mji Mpya. Kwa hiyo jambo letu la mwaka huu tumeona tuje na wazo la kununua Costa kama mradi wa wanawake. Hii Costa tulipiga hesabu za haraka haraka tukaona inahitajika kama takriban kiasi cha shilingi milioni 80. Sasa milioni 80 tumeona kwamba ndiyo tutachanga wanawake, na nikisema wanawake ninamaanisha wanawake wote wa usharika, sio walioimba kwaya, sio ambao wamevaa sare, wote, na sio wanawake walioolewa tu, hapana. Maana wengine wanachanganya, akisikia wanawake akijiangalia sasa, mbona mimi sijaolewa, mimi sio mwanamke. Ni yule mtu yeyote ambaye ni ana jinsia ya kike atakuwa mwanamke. Kama hajapata kipaimara tunamsamehe, lakini ukishakuwa umeshapata kipaimara unasali na sisi ni mwanamke. Pia na wewe tutakuomba uchangie. Lakini sambamba na hayo, kuna baba zetu na nyie ni washarika, sababu hapo ni parefu sana, milioni 80. Kwa hiyo tunaomba usharika mzima, tukianza na wanawake, wanawake watakuwa mbele, lakini tunaomba usharika mzima mtuunge mkono. Na kwa kusema hivyo basi, kwa vile tuna baba yetu na sisi ni watoto wake, ninaomba nimuombe Kwanza tuanze na yeye kwamba watoto wake anatuanzianzia vipi kutusaidia, alafu ili aombe na watoto wengine waweze kuendelea kusaidia. Unajua kwenye familia kama mimi ni mtoto ninamuomba baba kitu, naanza namuomba baba, halafu baba anaomba dada zangu na kaka zangu ili wanisaidie. Ndio hiki tunachokifanya. Kwa hiyo baba, tunakuomba utusaidie, lakini utuombee na wengine, kwa sababu una sauti kubwa, unaheshimika sana, utusaidie. Asante sana.
Natafuta sauti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mikono mpendwa. Asante sana. Unajua najisikia amani, baraka kuitwa baba. Na niseme haraka iwezekanavyo, tulianza ibada ya kwanza kama baba nilisema, naomba nami niseme kwenye ibada hii, si ndio eh? Ili baadaye nianze. Kwa kweli mimi nilichangia 300,000 keshi kama baba kwa wazo zuri, na nimesema natamani macho yangu yaone utukufu wa Bwana. Amina. Lakini pia niseme Profesa Bengis na mama na familia nzima, niseme tu wazi ili tuendelee na zoezi hili, kama walezi, kama washauri, wao walitoa milioni 2. Naomba niwataje kwa haraka haraka, lakini kamati hapa walitoa mwingine 200,000, mwingine 150,000, ni nyingi nyingi nimeona eh. Lakini Mama Jikas nakumbuka ameahidi kutoa shilingi milioni 1. Mama Malezi uko wapi? Nakumbuka sijasoma hesabu lakini ninakalili kwa sababu nilikuwa nasoma Kigiriki. Yeye ameahidi 500,000. Lakini na wengine wengi wengi kwa ibada hii. Mimi naamini tutapata kosta leo. Amina. Wanaosema tutapata kosta, nimeona yale wazo lilipotoka makofi tulivyopiga. Hebu pigeni tena. Na mimi natamka kwenye hii madhabahu, ili siku zako za kuishi ziongezeke, shiriki hili jambo. Amina. Natamka mbele ya nini? Ya madhabahu, kama kuhani wake Mungu aliyeniita kwa wakati huu, na naiangalia Yesu akiniona msalabani. Shiriki kutoa kwa jinsi unavyoweza, ili maisha ya siku zako ziongezeke. Na mimi niombe, kama unahitaji mmojawapo, kabla sijakamata kapo langu mimi baba, natafuta ada ya watoto waitwayo wanawake, kutafuta kosta ya kumpeleka mchungaji Dunia siku, hata kama amelala. Nikilala kokote nitalala tu siku moja, hata kama hutaki. Mtaniacha kweli hivi? Hata kama nimelalia Kisaki, asema jamani, mchungaji Dunia amelala, tuinua kosta. Mama profesa atasema tulikumbuka tulichangana, hebu tumfuate. Mkisema anamelemeta na melemeta kweli na kosta nzuri kutoka wapi? Mji Mpya. Wangapi wanatamani kuniunga mkono kwa ajili ya wazo la mama? Nyosha tu mkono. Ukiona moyo unapita pita, wewe nyosha tu mkono, wala sina shida na wewe. Ninachotamani kila mtu aweze kufanya kazi yake na Mungu. Amina. Usiniangalie kwa huruma, ndio sifi kesho mpaka miaka 80. Wewe unafikiri nitakufa kizembe? Yaani mwingine anasema hivi, mchungaji atangaza kufa hajui. Sio leo. Ila natamani kuona nini? Utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Jamani, tuwaunge mkono wa mama. Kama ni mama ni baba, nyosha mkono tuweke alama kwa ajili ya kosta ya mji mpya. Nyosha mkono mahali ulipo nije.
Wanakamati, ninaomba wote tusimame.
Wanakamati John, maana mtu akiinua hela kwa kiasi ulicho nacho, usijali hivi natoa shilingi ngapi, milioni 80.
Naomba mje,
Hapana, kile ulicho nacho utapunguza milioni 80. Nyosha tu mkono mahali ulipo kabla sijapita na kapo. Nyosha tu mkono. Na inaruhusiwa ahadi, sio lazima utoe keshi leo. Asante. Nimemwona mwanangu Babalo. Yeah. Kuna mwanangu hapa ametamka, nimemwita Kimasai, samahani. Edina, nimekuona sana. Mungu akubariki mwanangu. Hebu nataka kunichangia hapo hapo keshi. Hapo hapo. Shilingi ngapi nipe? 10,000. Pokea pale, pokea kwa mwanangu Babalo. Edina, namkumbuka sana huyo. Ni shilingi 10,000. Namba ichukue hapo. Mwingine? Naomba mkono tu. Naomba mkono mpendwa. Sitaki nikutaje jina. Yaani leo sitaki kutaja mtu jina. Sitaki kabisa. Mungu amenifunga. Asante sana. Asante, namuona Makule baba. Mnyosha mkono eh? Unaweka humo. Asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nyosha mkono mahali ulipo. Kama una ahadi atakuja anapita.
Ataandika, mimi nitaisoma madhabahuni. Tamani kutumika na Mungu mpendwa. Amina. Tamani sana kutumika na Mungu. Tamani kutumika na Mungu. Kuna kitu Mungu anaweza akakifungua. Asante, nimemwona mama Mashoo pale amenyosha mkono. Kuna watu, kuna baba hapa bangu amenyosha mkono. Jamani, hebu muoneni. Naomba nije mwenyewe nini? Naweza nikatembea. Wako na mama. Alafu lazima nyinyi wafuate, watu muhimu sana kwangu. Mnisamee, naomba nipite tu hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba anapita leo anatafuta kapu kwa ajili. Naomba wanangu mniambie wako wote wawili. Naomba uniandikie familia ya Kayombo shilingi 300,000. Apataye mke apata kitu chema, apata kibali kwa Bwana. Asante. Familia ya Kayombo. Naomba uiandike, Dokta andika, eh? Dokta umeandika? Familia ya Kayombo 300,000. Namba za simu hata kwangu utazipata tu. Niko nazo. Nani mwingine jamani nataka nipite? Asante sana. Mataba, mheshimiwa wangu, Mungu akubariki sana. Nikufuate kwa heshima kubwa sana baba. Hebu mpigieni makofi mzee Mataba. Asante sana, amenipa na kuja nayo. Mimi nina allergy na hela, naomba nikupe dokta. Asante. Hiyo hapo ishike. Mwingine? Asante sana baba. Yuko wapi? Asante. Asante sana. Yesu wangu, Mungu akubariki sana mama. Magdalena Soi shilingi 20,000. Naomba afu mchukue namba ya simu kwa huyu mama. Makamu mwenyekiti, ukimaliza hapo naomba uje hapa, eh? Au hapa unaandika mama? Naomba fuatia uandike. Mwingine mkono, tunaenda. Usiogope kutoa chochote ulicho nacho. Ni muhimu kwetu kwa ajili ya kutafuta gari. Usiogope, usiogope. Naomba mkono. Naomba mkono, wengine wananyosha. Basi kama asante hewe. Wengine unaweza kuweka tu kwenye kapu, hamna shida. Unaweza kuweka ukatusaidia. Lakini bado nafasi ipo. Huu mpango ni wa muda mrefu, ni wa miaka miwili, si ndio eh? Tumeweka agano ibada ya kwanza ndani ya miaka miwili tuwe tumepata Costa. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Yaani nyinyi nakupendeza kote hata shilingi 10 10 hamnipi. Sikubali, nipe kapu. Roho wa Bwana amenigusa na hapa. Naomba kapu nishike mwenyewe. Naombeni kapu nishike mwenyewe. Mkono, kuna mkono kule nyuma. Kwa dokta, nije mwenyewe. Nije mwenyewe dokta. Asante, anasema naomba niende mwenyewe kwa daktari. Naomba nitembee mwenyewe. Asante, Mungu ni mwaminifu kwangu. Ananipa nguvu. Asante sana, nimemwona kamanda wangu yupo nyuma kule. Mungu akubariki baba, nakuja. Familia ya Dr. Baraka na Baraka Polyclinic shilingi 500,000 ahadi. Naomba muandike, pigeni makofi. Alafu naenda kwa babangu Mzee Laiza, nimekuona baba. Kwa unyenyekevu leo nakuja kama mtoto ili uniunge mkono. Baba amenipa mkononi, naomba mniwahi isije kadondoka. Asante. Na katibu wangu wa usharika, ningeshangaa usingeniunga mkono baba. Mungu akubariki sana. Mwingine Mate, mwenyekiti wa uwakili. Sijui ungepiga hesabu ipi baba. Na umeshukuru sana, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amenipa. Siwankea shilingi 100,000. Naomba muandike waandishi Siwankea shilingi 100,000 na mtachukua namba ya simu hapa au utampa. Asante. Familia ya Matee shilingi 100,000 na namba ya simu ipo na hela hii hapa. Asante. Kuna mwingine naomba nirudi sasa. Asante. Ningeshangaa sana. Nitaka nikushangae mno. Na siondoki hapa. Mungu wa mbinguni akubariki. Sasa yuko unaniambiaje mwanangu? Clara anaahidi shilingi 50,000. Naomba uandike na uchukue namba ya simu. Asante, Mungu akubariki mwanangu. Asante, asante sana. Familia ya Samuel Mzava shilingi 200,000. Asante, asante sana. Tunaenda Costa sasa hivi nainunua. Familia ya Mzee Kijazi shilingi 1,000,000. Pigeni makofi wapendwa. Tunaenda. Asante sana. Oh, ameniona. Imbeni basi, ameniona.
Mchungaji Sheiza anaahidi shilingi 150,000. Mpigeni makofi. Asante sana baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Barikiwe sana baba. Daktari atoa keshi, yeye huwa hataki ahadi. Haya, asante sana. Asante, Mungu akubariki baba. Barikiwe sana. Asante. Tunaenda kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tupo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Asante sana wapendwa. Tunamuona Mungu. Sijawahi kuona aliyemtumikia Mungu akafilisika. Sio rahisi. Sio rahisi. Asante sana, asante sana. Na mimi naomba nirudi. Nimemsimamisha sana mamangu kwa muda mrefu. Naomba nisome ahadi ambazo wameandika kama sijazisoma. Na kama hamjaandika ahadi niliyosema, naomba muone muweze kuandika pia. Lakini mlango uko wazi wakati wote. Ofisi ya mchungaji iko wazi, ofisi ya wanawake iko wazi. Unaweza ukatoa taarifa pia. Agnes Mduma shilingi 100,000 ahadi. Jacqueline Moshi shilingi 100,000. Mama wa Palila shilingi 100,000 ametoa 30,000. Na Mama Moshi hakuahidi ila ametoa shilingi 10,000. Hakuahidi huyu. Hakuahidi huyu. Si ndio? Hakuahidi hapo. Akatoa keshi. Asante, hakutoa na namba ya simu. Asante. Rehema Sembua ameahidi 50,000. Hagai ameahidi shilingi 30,000. Faraja Mwambapa ametoa shilingi 20,000. Ameahidi shilingi 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Tupigiane makofi wapendwa. Kuna wengi jamani, naomba wengi nisiwasome wote. Naomba tu na mimi tu. Jamani, naomba nimshukuru Mungu. Naomba tusimame wapendwa. Naomba tusimame. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Mama, kabla sijawaombea watoto wangu, naomba useme neno la mwisho. Mimi kazi ulionituma kwa hiki ambacho wameahidi na kutoa kwa ajili ya jambo hili muhimu sana, naomba useme neno. Baada ya hapo nimalize kwa maombi. Naomba tusimame, tujisikie amani ukisimama. Karibu mama.
Kwanza kabisa nipende kuanza kwa kumshukuru Mungu kwa kuwasaidia kuguswa mioyo yenu na kuona ili jambo kwamba ni la muhimu ili liweze kufanikiwa. Na pili, ninaomba nimshukuru baba yetu mchungaji kwa jambo jema na kwa kazi nzuri ambayo umekubali kutufanyia, kutuombea kwa kaka zetu na dada zetu ambao una wachunga hapa kanisani. Na kipekee kabisa ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kama mlezi wa kina mama kwa niaba ya wanawake kwa jinsi ambavyo mmeguswa na hili jambo. Ninaamini Mungu ataendelea kuwagusa ili muweze kuendelea kuliona na kulichukulia kwa uzito zaidi, ili muweze kuchangia tuweze kutimiza malengo yetu na malengo ya usharika kwa ujumla. Kama tulivyosema, hili swala ni la miaka miwili, lakini likifanikiwa hata ndani ya mwaka mmoja itakuwa ni furaha kubwa kwetu na ushindi mkubwa kwa usharika mzima. Na wale ambao hawajatoa, toa chochote ulicho nacho. Toa chochote ulicho nacho. Usiwe na wasiwasi, kwa sababu usharika tuko zaidi ya watu 600. Chukulia tu 600, hata watu wakitoa 1000 moja tayari 600,000.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba nimesikia huyu amesema hiki, mimi sitatoa. Toa chochote ulicho nacho, Mungu atakubariki. Ukitoa leo 1,000, baada ya wiki 1,000, au baada ya mwezi umetoa, unashangaa tukikusanya baada ya mwaka ni hela nyingi. Hata ukisikia mtu aliyesema labda nitatoa milioni 3, ukigawanya ile milioni 3 kwa miezi 12 au kwa miezi 24 ni shilingi ngapi? Ukitaja inaonekana ni kubwa, lakini sio kubwa kivile. Kwa hiyo ninaomba wote na ambao hawajafika, tunaomba mwafikishie ujumbe wetu kwamba tuna jambo letu wamama na usharika wote kwa ujumla, kwamba tunatakiwa tununue nini? Costa. Naomba tena niseme asanteni sana na Mungu awabariki sana. Siku tukija tena hapa mkumbuke, msilisahau hili jambo. Asanteni sana.
Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe nakuji. Mungu mtakatifu, Baba uliyejaa upendo, Mungu uliyetuumba kwa mfano wako, Mungu uliyeteua